Kumekucha ni leo siku ya Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka wa 2004, ni kutoka katika kijiji cha Kwematambwe wilayani Lushoto mkoani Tanga. Kundi la kina mama linaingia hivi sasa katika uwanja wa hadhara kwa ajili ya kuanza rasmi hadhara maulidi ya kina mama katika mfululizo wa shughuli hii ya maulidi kutoka katika kijiji cha Kwematambwe ambayo ilianza jana usiku wa samai. Asubuhi kulikuwa na dua, mchana kama huu shughuli ya kina mama. Baadaye saa 10 kutakuwa na dhafa, usiku kutakuwa na hadhara maulidi. Tupate kidogo dhikri kutoka kwa kina mama.
Kesho vitaoza, Allahu mawjud baki Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu mawjud baki Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu mawjud baki Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu mawjud baki Allah. Si hali haonani naye, Allahu mawjud baki Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu mawjud baki Allah. Asiyefunga haonani naye, Allahu mawjud baki Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu mawjud baki Allah. Mtume amekufa, nani atabaki? Allahu mawjud baki Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu mawjud baki Allah. Pigeni vifua, kesho vitaoza. Allahu mawjud baki Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, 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 Allahu mawjud baki Allah.
Mtazamaji, ni kina mama. Bismillah.
Naitwa Saumu Asumani, natokea Malindi kwa Sheikh Ali. Mimi ni mwanafunzi wa Sheikh Ali kutoka Madrasa Shamsul Maarif Malindi Dukani. Tunaendelea na madrasa hii ya Sheikh Ali huku mambo ya kupiga zikri kule, tunaendelea na hizo zikri za Mwenyezi Mungu na tunasoma madrasa moja wote hapa ni wanafunzi wa Sheikh Ali kutoka Malindi Dukani.
Kidogo dakika moja, pigeni zikri lingine dakika moja kidogo. Penzi tazama.
Bihusnil khatima ya Allah, bihusnil khatima ya Allah, bihusnil khatima ya Allah, bijahi Muhammad ya Allah. Bihusnil khatima ya Allah, bihusnil khatima ya Allah, bihusnil khatima ya Allah, bijahi Muhammad ya Allah. Allah bihusnil khatima ya Allah, bihusnil khatima ya Allah, bihusnil Ya Allah bijahi Muhammad ya Allah bihusnil khatima ya Allah bihusnil khatima ya Allah bihusnil khatima ya Allah bijahi Muhammad ya Allah bihusnil khatima ya Allah bijahi Muhammad ya Allah bihusnil khatima ya Allah bijahi Muhammad ya Allah ala bihusnil khatima ya Allah bihusnil khatima ya Allah ala bihusnil khatima ya Allah bijahi Muhammad ya Allah bihusnil khatima ya Allah bihusnil khatima ya Allah bihusnil khatima ya Allah bijahi Muhammad ya Allah bihusnil khatima ya Allah bihusnil khatima ya Allah bihusnil khatima ya Allah bijahi Muhammad ya Allah bihusnil khatima ya Allah bihusnil khatima ya Allah ala bihusnil khatima ya Allah bijahi Muhammad ya Allah ala bihusnil khatima ya Allah bijahi Muhammad ya Allah bihusnil khatima ya Allah bijahi Muhammad ya Allah bihusnil khatima ya Allah bijahi Muhammad ya Allah bihusnil khatima ya Allah bijahi Muhammad ya Allah.
Karibuni, karibuni, karibuni wageni wetu, karibuni, karibuni sana wageni wetu. Tunakushukuruni kwa ujio wenu inshallah. Allah awalinde.
Mpenzi mtazamaji, kina mama ndo wanakaribishwa katika hadhara hii katika kijiji hichi cha Kwematambwe ambacho kimezungukwa na milima kama unavyoona, nyumba ziko milimani, mvua ikinyesha kunakuwa na maporomoko.
Na wote ambao wako pembeni pembeni wasije karibu kwa ajili ya kuanza hadhara inshallah.
Ni kwa Mwalimu Shafi hapa maarufu Mwalimu Shafi, ambapo jana waliwasili masharifu zaidi ya 11 kutoka katika mji wa Lamu nchini Kenya. Na huu ndio msikiti ulioko hapa Kwematambwe. Ni msikiti mzuri mashallah, unaweza kuingia watu hata 200 300. Nyumba ziko milimani, watu wanazidi kuingia katika shughuli hii ambayo inatarajiwa kufanyika kuanzia, imeanza toka jana, sio inatarajiwa, imeanza toka jana. Kulikuwa na usiku wa samai ambayo iliisha karibuni saa 6 ya usiku, alafu asubuhi pakawa na dua. Baada ya dua hivi sasa inaingia shughuli ya wanawake kuanzia saa 7 hii mpaka saa 9, saa 10 tunaingia kwenye zafa. Hapa inaitwa non stop, hamna kupumzika. Baada ya zafa usiku wa saa 2, saa 2 baada ya swala isha tunaingia katika hadhara ya Maulidi ambaye inakwenda mpaka saa 7 8 ya usiku. Watu wanaingia kwenye magari kurejea katika jiji la Dar es Salaam. Muhimu, hali ya hewa ni nzuri, baridi ni rafiki ya kawaida, kunakuwa na kijua, kunakuwa na mawingu. Mvua jana tulipofika ilinyesha kubwa sana, ilibidi shughuli ifanyike ndani ya msikiti badala. Kwa kiwanja chenyewe unachokaona ndio haka hapa, kiwanja chenyewe ndio hichi ambacho hii ni madrasa katika huu msikiti ambayo ndio inafanyika hadhara ya usiku na hadhara ya mchana. Ni hadhara ambayo ni ya muda mrefu zaidi ya miaka 30 40 iliyopita hii, ambapo Mwalimu Shafi ana wanafunzi sehemu nyingi, ana wanafunzi wake wapo Kenya wanasoma, wengine watoto wake ambao mpaka sasa hivi wako Kenya ambao ni walimu wameenda kusoma kule na wao hivi sasa ni walimu. Muda si mrefu hadhara itaanza. Ni Saimu Gwao ambaye nimewasili katika mji huu wa Kwematambwe hapa wilayani Lushoto mkoani Tanga, siku ya Ijumaa mida ya saa 8 9 za mchana. Kama kawaida popote tunakwenda kwenye shughuli, mradi kutuarifu mapema na kutuita na kutujulisha. Hatuchagui shughuli, tunachoangalia umuhimu wa shughuli, iwe shughuli kubwa, iwe ndogo, iwe kijijini, iwe mjini, tunakwenda hivyo. Muhimu ni kuwasiliana na Saimu Gwao kama una jambo lako.